Amen, amen.
Kukosea kuliko kubaya ni kule ambapo unakusudia kuiba, kudanganya, kupiga na kadha wa kadha, unakusudia. Lakini kama leo, yaani ukivicheki vitu kwa spidi, unaona kuna vitu vingi ni kama hawajaenda sawa. Maombi tumeyakata. Maombi tumeyakata, yani ukienda mpaka mimi mwenyewe kuhubiri. Unajua ili kujua ni saa 10 ile saa 10:30. Naposema tuonane saa 11. Sasa nilikuwa naangalia. Sema tuonane saa 11:30. Mimi najua saa 9:30, kwa tuonane saa 11:30 yatakuwa masaa mawili. Tumeishaomba, tumefika karibu na dakika 50 saa 10. Ndio, hey. Hivi nimesema tuonane saa ngapi? Saa 11:30. Yatakuwa masaa mangapi sasa? Kumbe tumemaliza saa 10:30. Unajaribu kuangalia umakini ni kiroho. Kufanya vitu kwa utaratibu ni kiroho. Kwa mpangilio mzuri ni kiroho. Lakini ukiwa kwenye jitihada za kutaka ufanye kitu kwa mpangilio mzuri, huko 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 kukaja kukuta hakijapangilika vizuri, we chapa mwendo.
Amen.
Chapa mwendo. Hukumu za Mungu za umekosea, mwambie asiyekosea nani? Asiyekosea nani? Yaani kwa mujibu, kuna maelezo ambayo huwa nasema kwamba shujaa haogopi kukosea.
Amen.
Shujaa haogopi kubadilisha usemi wake wa mwanzo. Kwa sababu, kwa nini haogopi? Mtu wa Mungu, kuitafsiri nia ya mtu ni kazi ngumu.
Kweli, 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 kweli.
Kuitafsiri nia ya mtu. No, yani kumtafsiri Mungu alivyo, nia ya Mungu ilivyo. Ndio unakuta tu watu wanasema anafanana kama shaba iliyosuguliwa sana, nikaona kama. Kwa hiyo kuitafsiri nia ya mtu fulani ambaye anataka kusudi lote la Mungu aliyokusudia wanadamu wakiwa duniani wawe nalo, kuitafsiri ile nia, hata mwenye kuiongea mwenyewe anashindwa.
Kweli, kweli, kweli.
Nikwambie kwa nini shujaa aweza kubadilisha lugha zake na maneno yake, ila sibadilishe nia yake. Hata Mungu mwenyewe kujiongelea kwa wanadamu hawezi. Mungu mwenyewe kujiongelea kwa wanadamu, anawapenda kwa kiwango gani? Anawawazia mema kiasi gani? Alitaka mwanadamu aweje? Mungu mwenyewe kwa kinywa chake ameshindwa. Mwenyewe kwa kinywa, yani lugha ya mwanadamu aelewe Mungu anamaanisha nini. Mwanadamu ameshindwa. Ndio maana huko hivyo ulivyo.
Kweli, kweli.
Ndio maana huko hapo ulipo.
Kweli.
Yaani kama kuna kitu umeshindwa kuelewa Mungu anawaza nini kwa ajili yako. Alitaka wewe uweje. Kuongea ameongea sana. Ila mpaka Mungu ameshindwa ku. Ndio maana ukisoma Biblia unaona Mungu kafanya maagano na kubadili matamko mara kadhaa.
Sana, sana. Ndio. Kweli, kweli.
Kaongea hili kwa huyu, kabadilisha hili kwa huyu, kaja kuweka agano na hili na huyu, kakataza hiki, karuhusu hiki, kakataza hiki, karuhusu hiki. Watu wamejikwaa, Wasabato wamejikwaa, amebaki Mungu.
Amen.
Na katika siku ambayo, katika vitu ambavyo Wasabato wamejikwaa, siku ya Jumamosi nakula kitimoto
Na kambale.
na kambale. Wamejikwaa pale.
Na majani ya chai.
Yaani pale Yesu aliposema kwa kusema hivi akavitakasa vyote. Amevitakasa aje? Kwa nini amevitakasa vyote hivi vilikuwa haramu zamani? Amevitakasaje? Hamna kuvitakasa, hakumaanisha hivyo. Hakumaanisha hivyo, kwa kumaanisha hivyo. Hakumaanisha ametakasa vyote. Mimi ndiye Bwana wa Sabato. Mimi ndo bosi wa Sabato. Umeponywa leo? Ni lini? Jumamosi. Chukua godoro, jitwike, nenda zako.
Jitwike.
Yesu. Jamani tumuue huyu, jamani tumuue. Yaani wasijue Mungu anashindwa kutoa tafsiri.
Eh.
Kusudi lake kwa mwanadamu lilikuwa mwanadamu asiwe hivyo, lakini kwa sababu lugha inashindikana, ni Mungu atakayebadilisha badilisha, ila habadilishi nia aliyomuumba nayo mwanadamu.
Kweli. Eh. Hapana.
Unajua hakuna usemi unaohalalisha kufanya dhambi.
Amen, amen, amen.
Hakuna usemi unao, kwa sababu dhambi kama dhambi sio tumekusanyika saa ngapi, tumekusanyika siku gani. Dhambi kama dhambi zimeshatajwa: usiibe, usizini, usishuhudie uongo. Ukiziona, ona kipindi cha Nuhu dhambi gani alihukumu ulimwengu, kipindi cha Lutu dhambi gani alihukumu ulimwengu. Ni dhambi zipi anasema ghadhabu ya Mungu huja mara? Dhambi zipi sema watu wa aina hii hawauoni ufalme wa Mungu? Ndio dhambi. Dhambi ni kitu ambacho hata mwingine akikutendea usikii vizuri.
Oh.
Ndio dhambi. Hivi vingine ujifunike kitambaa, usijifunike, usali Jumapili, usali Jumaa sita, vyote anatafuta wewe usitende dhambi. Kuna njia fupi unaweza usipite kote huko, ukafika mahali ukasali tu kwa namna ambayo ikakudhibiti kutenda, kuwaza, kupanga dhambi. Utashangaa tu Mungu mwingi sana,
Ah, amen.